الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nakuhusieni tena kwa mara ya pili kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Tumcheni Allah tabaraka wa taala haki ya kumcha, na tutambue kwamba Allah azza wa jalla anayajua yale yaliyomo katika nyoyo zetu na nafsi zetu, hivyo tujitahadhari naye. Ndugu zangu katika imani, ni masiku machache yaliyopita tuliuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tunauona kuwa ni mrefu na kama vile siku zake hazitamalizika. Hatimaye Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni ishara kwamba Ramadhani inatuaga, Ramadhani inatuacha. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa wale ambao wametakabaliwa amali zao na kuandikwa katika wale ambao wataingia katika pepo ya Allah azza wa jalla kupitia mlango wa Rayyan. Allah asitujalie miongoni mwa wale waliofanya taa na jitihada lakini wakakataliwa, hatimaye wakawa katika kundi la sheitan. Ayuha almuslimuna ibadallah, wapo miongoni mwetu, Allah awabarik, waliojitahidi katika taa, wameisoma mno Qur'an, wamesimama usiku, wamefunga funga iliyokamilisha vigezo na masharti. Lakini upande wa pili wapo walioghafilika, hawakutambua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mchana wakautumia kwa kusengenya, kusema uongo pamoja na machafu mengine mbalimbali, na usiku wao usiulizie jinsi walivyouharibu. Hawa nasaha kwao ni kwamba wasikate tamaa. Allah azza wa jalla asiwe atakavyoasiwa, lakini yule ambaye atakuwa na utayari wa kurudi kwa Allah azza wa jalla, hata kama ameijaza dunia yote maasi na machafu, madamu atatubia kwa Allah azza wa jalla taubatan nasuha, Allah amefungua milango, anaikubali tauba yake. Usikate tamaa kwa kuwa zimebaki siku mbili tatu ili umalizike mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika dakika moja inatosha kubadilisha rangi ya maisha yako. Lahdhatun wahida takfi litaghyiri hayatik, sekunde moja inatosha kuyabadilisha maisha yako. Hata kama umemkosea Allah azza wa jalla ndani ya siku zote zilizopita katika mwezi wa Ramadhan, lakini madumta hayyan, madamu uko hai, hata kama kuzama kwa jua la siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan imebaki nusu saa au aqalla min dhalika, au chini ya hapo, unayo fursa ya kurudi kwa Allah azza wa jalla. Allah akakuandikia kheri kwa mabaya yote uliyofanya tangu mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lahdhatun wahida Takfi litaghyiri hayatik, sekunde moja inatosha kubadilisha maisha yako. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anamng'ang'aniza ammi yake Abu Talib, yuko katika sakratul maut, ala firashil marad, anamwambia ya ammi, sema la ilaha illa Allah. Abu Talib ambaye alikuwa anaabudu masanamu, hakuwa Muislamu maisha yake yote mpaka amefika kwenye utu uzima, yuko kwenye kitanda cha mauti, yuko kwenye pumzi za mwisho mwisho. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia ya am, ewe ammi yangu, sema tu la ilaha illa Allah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ukisema hili neno napata nguvu za kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla. Wa huwa ala firashi almaut, naam, wa huwa ala firashi almaut. Kinachohitajika ni tauba, hata kama umebakisha muda mfupi katika maisha yako. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah. Inachukua dakika ngapi? La ilaha illa Allah nusu dakika? Hapana. La ilaha illa Allah robo dakika? Hapana. Aqallu min dhalik, ni chini ya hapo. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ambayo unatoka nayo duniani inatosha kuwa sababu ya kukulinda na adhabu ya Allah azza wa jalla. Leo ni Ramadhani 28, tuna kesho 29, hatujui utaandama au la. Kama hautaandama tutapata vile vile 30. Inawezekana una siku nzima au siku mbili nzima zilizosalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni muda mrefu, unatosha kuyabadilisha maisha yako. Na bishara tuliyopewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith alladhi rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat wa sahahahu al-Albani من حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، Bwana Mtume anasema, man ahsana fima baqiya ghufira lahu ma madha, yoyote ambaye atafanya vizuri pale palipobaki katika maisha yake atasamehewa aliyoyakosea huko kulikopita. Man ahsana fima baqiya ghufira lahu ma madha, yoyote ambaye atafanya vizuri pale palipobakia, ghufira lahu ma madha, atasamehewa pale palipopita. Waman asaa fima baqiya, lakini yoyote ambaye ataharibu pale palipobakia, ukhidha bima madha wa ma baqiya, atahisabiwa kwa mabaya aliyoyafanya hapo nyuma na mabaya atakayoyafanya baadaye. Haya ni kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Yoyote ambaye atatubia kwa Allah azza wa jalla, akamwamini Allah azza wa jalla, wa amila amalan saliha, kisha akatenda matendo mema, Allah anasema faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, zaidi ya kuwa Allah atapokea mema yao, bali hata maovu walioyafanya Allah atayabadilisha kuwa ni mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadi. Hata maovu tuliyoyafanya yanaweza kubadilishwa kuwa mema, si kusamehewa tu, bali kile kilichoandikwa kama madhambi kinabadilishwa kuandikwa kama thawabu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kwa hiyo huenda hizi siku zilizopita katika mwezi wa Ramadhan baadhi yetu tumeharibu sana. Tusikate tamaa, tunayo fursa ya kurudi kwa Allah azza wa jalla, tunayo fursa ya kumwomba Allah azza wa jalla maghfira na kufanya vizuri katika muda uliosalia. Asa Allah azza wa jalla akakubali mema tunayoyafanya na yale maovu tuliyoteleza Allah akayabadilisha akayafanya kuwa ni mema, akayawekea thawabu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna mengi ya kusemwa na kuzungumzwa, lakini katika rahma za Allah azza wa jalla, unapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ametuwekea baadhi ya ibada ndogo ndogo ili tuweze kuziba mapengo yaliyojitokeza, tuweze kuziba mianya iliyojitokeza katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni ibada ya faradhi, Hii ni ibada ya lazima, na huenda baadhi yetu katika kuitekeleza waliteleza kwenye hili au lile, wakaacha matundu kwenye funga. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla akatuwekea baadhi ya ibada ambazo zinakuja mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili zizibezibe matundu yaliyojitokeza kwenye ibada ya mfungo mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa min tilkumul ibadat, na miongoni mwa hizo ibada ikhraju zakati alfitr, ni kutoa zakatul fitr. Kathura alhadithu an zakati alfitr wa an bayani ahkamiha wa awqatiha. Mazungumzo yamekuwa mengi kuhusiana na zakatul fitr. Tumeyasikiliza sana mazungumzo ya wazungumzaji katika mashehe kuhusiana na zakatul fitri na yametosheleza, lakini kwa munasaba wa khutbatul jumaa tunakumbushana baadhi ya vipengele vichache ambavyo huenda maswali yanakithiri kwenye vipengele hivyo kila unapokaribia muda wa kuitekeleza ibada hiyo. Zakatul fitr ni faradhi iliyowajibishwa na kufaradhishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha Waislamu kutoa zakat al-fitri ambayo ni pishi ya tende au pishi ya shairi, ala al-hurri au ala al-abdi wal-hurri, wanaotakiwa kutoa mtumwa anatoa na mtu huru anatoa, wadhakari wal-untha, wa kike anatoa na wa kiume anatoa, wasaghiri walkabiri, mkubwa anatoa na mdogo anatoa, min almuslimin, lakini kwa sharti watoaji wawe ni Waislamu. Katika maneno haya ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, hukumu ya kutoa zakatul fitri ni faradhi, ni lazima kwa yule ambaye atakuwa na matumizi ya ziada ya siku ya Idi na usiku wake. Mwenye uwezo wa kujikimu siku ya Idi na usiku wake, kinachozidi basi huyu ana wajibu wa kutoa zakatul fitr. Al-amru thani, jambo la pili, zaka hii imeitwa kwa jina zakatul fitr. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri, maana yake ni zaka inayohusiana na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kanu yu'tunaha qabla al-fitr biyawmin au yawmain, walikuwa wanatoa zakatul fitr au wanaanza kutoa zakatul fitri kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Ndio muda ambao inaanza kutolewa zakatul fitr, na wanachuoni muda huu wanauita waqtul jawaz. Ni muda ambao zaka inafaa kutolewa, sio wajibu kutoa, inafaa kutolewa. Maana wanachuoni muda wa zakatul fitr wameugawanya sehemu tatu. Wanasema kuna waqtul jawaz, muda ambao inafaa kutoa zakatul fitr, na muda huu ni kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili, bimaana kuanzia Ramadhani ya 28 ambayo ni leo. Kwa hiyo tayari mlango wa kutoa zakatul fitri umefunguliwa. Huu ni waqtul jawaz. Wakati wa pili ni wakati wa ubora. Ni wakati gani? Ni pale linapoandama au unapoandama mwezi kwa kuingia siku ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, yani usiku ambao tunaamkia siku ya Idi. Usiku huo ndio wakati bora wa kutoa zakatul fitr, au wanasema waqtul wujub, hapo ni wajibu kutoa zakatul fitr. Wakati wa pili ni au wakati wa tatu ni asubuhi ya siku ya Idi kabla salati al-Eid. Wanachuoni wakati huo wanauita waqtul wujub, ni lazima hapo kuitoa zakatul fitr. Kwa hiyo tutambue kwamba muda wa kutoa zakatul fitr inafaa kuanzia siku moja au siku mbili kabla ya siku ya Idi, na muda huo unaendelea mpaka watu wanapoingia kwenye salatul Eid, hapo mlango unakuwa umefungwa. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama inavyosimuliwa na baadhi ya masahaba zake, man addaha qabla sala fahiya zakatun maqbula, yoyote ambaye ataitoa zakatul fitri kabla ya swala ya Idi, hiyo ni zaka inayokubaliwa.
Waman addaha ba'da dhalika fahiya sadaqatun min as-sadaqat, lakini yule ambaye atatoa baada ya swala ya Idi, hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, si zakatul fitr. Al-amru thalith, jambo la tatu tunalojifunza kwenye hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, anna zakata alfitri yakunu min ghalibi quti ahli albaladi. Zakatul fitri inatolewa kwenye chakula kinachotumika sana na watu wa mji husika kwenye siku za Eid. Ukiangalia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba jinsi walivyokuwa wanasimulia wakati ule, watu walikuwa wanatoa tende, watu walikuwa wanatoa zabibu, watu walikuwa wanatoa ngano, na hivi vyote vilikuwa ni vyakula wakati wao. Zabibu ilikuwa ni chakula, tende pia ilikuwa ni chakula. Kwetu sisi tende sio chakula. Hakuna mtu anakula tende tu akashiba siku ya Idi akawa amekinai. Kwetu sisi zabibu sio chakula. Inawezekana hivi vyote vikaingia katika matunda. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe katika vitu ambavyo ni vyakula tunavyotumia katika miji yetu, na vyakula vinavyotumika sana ni mchele. Naam, tuna vyakula vingi. Dengu pia ni chakula, choroko ni chakula, mbaazi ni chakula, mahindi ni chakula, lakini chakula kinachotumika sana siku ya Idi katika miji yetu ni mchele. Hivyo basi itapendeza zaidi, bali wamesema baadhi ya wanachuoni wa zama hizi, huenda ikawa kutoa mchele katika zama zetu ni aula zaidi hata kutoa vile vilivyokuwa vinatolewa wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kupitia nukta hii kuna kipengele muhimu sana ambacho watu huchanganyana unapofika msimu huu. Je, inafaa kutoa zakatul fitri hela? Aljawab, je, Mtume alayhi salatu wasalam alitoa hela? Je, Mtume alielekeza tutoe hela? Aljawabu la. Sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi ya tende au pishi ya shairi. Linakuja swali, ukimpa mchele mafuta atapata wapi? Nyama atapata wapi? Na mimi naongeza swali, kuni atapata wapi? Mkaa atapata wapi? Kullu hadhihi asila, hebu tuyajibu haya maswali. Naam, haya ni mahitajio ambayo atakayekuwa na mchele anayahitajia, lakini jamani, huyu mtu anahitajia mafuta tu siku ya Idi, anahitajia kuni tu siku ya Idi, anahitajia nyama tu siku ya Idi. Mwaka mzima alikuwa anaishi vipi? Ulimsaidia mafuta? Ulimsaidia kuni? Ulimsaidia mkaa? Ulimsaidia gesi? Sasa Bwana Mtume anakwambia toa chakula, unasema huyu anahitajia zaidi ya chakula. Naam, toa chakula kama unacho cha ziada cha kumpa mpe. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la, atakayetoa ziada kwenye hili, hakika ziada hiyo itakuwa ni ziada ya khairi. Lakini tusimame tuliposimamishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislam, tutambue kwamba zakatul fitri ni shaira, ni nembo katika nembo za dini inayoonekana kama ilivyo swala ya faradhi, salatu dhuhur, salatu aljumaa, salatu alasr. Na katika hikma za kuwekwa chakula ni kwamba inapotolewa chakula inakuwa ni ibada inayoonekana. Chakula kinatoka kwa tajiri kinaenda kwa maskini, au kinakusanywa misikitini, wanakuja wahitajia wanapewa. Lakini tunapoitoa kama fedha, kuna namna nyingi sana za siri kutoa sadaka ya fedha. Itafika wakati hii nembo itapotea. Kwa hiyo ni lazima tusimame tulipotakiwa kusimama na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, wapo baadhi ya wanachuoni wamejuzisha kutoa fedha, lakini khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muongozo bora ni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Abu Daud rahimahullah, suila Ahmad wa ana asma'. Abu Daud anasema aliulizwa alimamu Ahmad na mimi nasikia kuhusiana na zakatul fitr, hal yu'ta ad-darahim, je, inafaa mtu kupewa pesa dirham? Qala akhsha alla yujzi'ahu dhalik khilafu sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimamu Ahmad akasema anachelea kwa atakayetoa pesa, huenda zakatul fitri kwake haijakubalika, kwa sababu kufanya hivyo ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la mwisho la kuhitimisha kwenye zakatul fitr kwa mazungumzo mafupi.
Katika hadithi hii ya Abdullah ibn Umar pametajwa kiasi. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sa'an, pishi. Pishi ni vipimo vya kale vya jadi. Vipimo vya kisasa tunapima kwa kilo. Je, pishi ni kiasi gani kwa kilo? Hapa napo wanachuoni wamevutana katika kuifasiri pishi aliyokuwa anaitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kiwango cha chini wanasema ni kilo 2 na gramu 40. Kilo 2 na gramu 40. Kwa hiyo atakayetoa pishi kwa uzani wa kilo 2 na gramu 40, hiyo inakuwa ni zakatul fitri kwa mtu mmoja, yujiziuhu dhalik. Lakini kwa waliokwenda mbali zaidi wamekwenda mpaka kwenye kilo 3. Kwa hiyo kuanzia kilo 2 na gramu 40 tayari ni hisabu. Ukiongeza kilo 2 na robo, nurun ala nur. Ukiongeza kilo 2 na nusu, nurun ala nur. Kilo 3 kasorobo, nurun ala nur, mpaka kilo 3, nurun ala nur. Haya ndiyo mazungumzo ya wanachuoni kuhusiana na makadirio ya saa aliyokuwa anaitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunachotakiwa kutambua vile vile, hii pishi moja ni zakatul fitri ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama kwenye familia mko watu 6, kila mmoja anatolewa pishi moja. Kama kwenye familia mko watu 10 na kila mmoja anatolewa pishi moja. Zakatul fitr inatolewa na Waislamu, inatumika na Waislamu. Tuhitimishe na maneno ya Allah Azza wa Jalla, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah Azza wa Jalla kadri muwezavyo. Nini maana haya maneno katika mnasaba wa zakatul fitr? Inawezekana familia yako ina watu 12, lakini uwezo wako wa ziada ni kutoa zakatul fitri ya watu 6. Usijikalifishe ukaingia madeni. Fattaqullaha mastata'tum. Inawezekana familia yako ina watu 6, lakini uwezo wako kile kinachozidi kwenye matumizi ya siku ya Idi ni pishi moja tu ambayo unamtolea mtu mmoja. Fattaqullaha mastata'tum. Hii zakatul fitri ya watu kadhaa ambayo inakusanywa ikafika kilo 10, 15, 20, 30 au zaidi hapo, inawezekana tukampa mtu mmoja gunia zima la mchele, zakatul fitri yetu hii. Inawezekana pia tukaigawagawa kwa watu kadhaa, lakini yule ambaye atabahatika kupata mchuchungi wa zakatul fitr, ulipata kilo 30, mashallah, wengi wanakujua, wamekutazama, huyu kaleta kifurushi, huyu kaleta kamfuko. Mwisho wa siku kabla ya salatul Eid umejikuta mashallah una kilo 200, mtaji huu wa kuanza biashara. Hii ni mali yako, unaweza kuuza, anta hurrun. Lakini pia madamu unamiliki chakula cha siku ya Eid na usiku wake, wewe hapo pia unakuwa ni tajiri. Madamu muda wa kutoa zakatul fitri upo, unatakiwa utoe. Wengi wetu tumekuwa wakusanyaji, leteni, leteni, leteni. Mtu amelimbikiza shehena ya mchele, bana na wewe toa, lakini mimi maskini ndio maana nimepata hiki. Kwenye zakatul fitri ni tofauti. Unapomiliki tu uwezo wa chakula cha siku ya Idi na usiku wake, kinachozidi wewe unaitwa ni tajiri na una haki ya kutoa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. أيها المسلمون عباد الله، katika ibada tulizowekewa mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni takbirullah, kumtukuza Allah azza wa jalla, kumkabbir Allah azza wa jalla kama tulivyoelekezwa ndani ya Qur'an, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Ni sheria tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba unapoandama mwezi wa Shawwal ambao ni tangazo la kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan, usiku wa kuamkia siku ya Idi, mara tu mwezi unapoandama, Waislamu wanatakiwa waanze kuleta takbira. Na kwenye Eidul Fitri takbira hizo zinaendelea mpaka siku ya Idi, na ukomo wake ni pale khatibu anaposimama kwa ajili ya kuanza kuhutubia. Hapo inakuwa khalas. Kwa hiyo ni sunna iliyokokotezwa, Ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha furaha kwamba tumeudiriki mwezi wa Ramadhan, tumefanya ibada katika mwezi wa Ramadhan, tunamtukuza Allah azza wa jalla kutuletea ibada nyingine baada ya ibada. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hadhihi ibada, dhikrullah. Hii ni ibada kumdhukuru Allah azza wa jalla, na ni miongoni mwa ibada zinazokuja mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa min alibadat, na katika ibada vile vile tulizowekewa mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni salatul Eid, ni kuswali swala ya Eid. Hii ni sunna nyingine ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda wakati ukawa sio munasib sana kuizungumzia salatul Eid. Najua mashekhe watasema katika kalima zao za baada ya dhuhuri na baada ya alasiri, lakini tutambue kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ibada alizozihimiza ni pamoja na salatul Eid, kwa maneno aliyoyasema kwamba inapofika siku ya salatul Eid mpaka wanawake walio katika siku zao watoke majumbani mwao kwa ajili ya kuhudhuria kwenye viwanja vya swala. Naam, hawataswali pamoja na wenye kuswali, lakini watasubiri kwa ajili ya kusikiliza nasaha na mawaidha yanayotolewa. Kupitia haya, baadhi ya wanachuoni wamefikia kusema salatul Eid ni faradhi, salatul Eid ni lazima. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza baadhi ya adabu za kuzingatiwa tunapokwenda kwenye salatul Eid. Ni nyingi, lakini nitaje moja tu, maana muda sio rafiki sana. Imekuja kwenye hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kana alayhi salatu wassalam la yaghdu ila salati al-Eid hatta ya'kula tamarat wa kana ya'kuluhunna witra. Kana alayhi salatu wassalam la yaghdu ila al-fitri hatta ya'kula tamarat wa ya'kuluhunna witra. Katika swala ya Eid al-Fitr, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hatoki kwenda kwenye musalla mpaka afungue kinywa kwa kula tende. Wakana yaakuluhunna witra, na alikuwa anakula kwa idadi ya witr, 3, 5, 7, 9 wa hakadha. Kwa hiyo ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuendelee kuzienzi sunna hizo, kwani ndio mafundisho tuliyoachiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Ramadhan unatuacha, huzuni tunayo, maana tuliupenda. Kwetu ilikuwa ni fursa ya kufanya khairi, kujiepusha na maasi na madhambi na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo unatuacha na huzuni, maana ni fursa ya khairi inatuondoka, lakini pia ni furaha Allah azza wa jalla kutuletea mwezi wa Ramadhan, tukafanya ibada na tukafanya taa. Na ili mwezi wa Ramadhani uje, ni lazima huu uondoke. Ni hali mbili ambazo tunakuwa nazo haziepukiki, hali ya furaha na hali ya huzuni. Lakini mwenye furaha zaidi ni yule ambaye atakutana na Allah azza wa jalla, akaonyeshwa malipo ya ibada alizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, ile hali zimekubaliwa na Allah azza wa jalla, ikawa ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Allah tujalie miongoni mwa hao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, lisaimi farhatan, mtu aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza ni pale anapofuturu. Hii furaha tunaipata kila siku. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, na furaha ya pili tunamuomba Allah azza wa jalla atupe furaha hiyo. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, na furaha ya pili ni pale anapokutana na Mola wake akalipwa malipo ya funga yake. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر صالح أعمالنا.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا تجعلنا من المردودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.